Tukiachana na hayo mtazamaji, baadhi ya wabunge kutoka eneo la Bonde la Ufa wamemshambulia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kuendelea kuendesha siasa za kuhujumu utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto. Wabunge hao wamemtaka Gachagua kuheshimu katiba na demokrasia ya nchi hii. Hata hivyo, naibu rais Kithure Kindiki amewaonya wanasiasa aliodai wanaendesha siasa za uchochezi miongoni mwa Wakenya. Kindiki amewataka viongozi kuwajibikia katika utendakazi wao. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anazidi kushambuliwa na baadhi ya viongozi kwa madai ya kutumia hafla mbalimbali za umma ikiwa ni pamoja na mazishi, mikutano ya kisiasa na hata makanisa kueneza uchochezi na kuhujumu utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto. Wa hivi punde kumshutumu Gachagua ni baadhi ya wabunge kutoka eneo la Bonde la Ufa.
Ye mwenyewe ndio anataka watu wamuonee huruma. Tunataka tumueleze ya kwamba vile sheria tulivyofuata, tulifuata sheria kama wabunge, tukaenda piga kura, yeye akashindwa, akatolewa ofisini.
Ningependa kuomba viongozi ikiwemo aliyekuwa naibu wa rais kwamba we should not use churches, we should not use funerals, we should not use events like the other one which was organized by a musician in that part of Mount Kenya to disturb functions because of political expedience.
Aidha, baadhi yao walishtumu kitendo kilichotokea eneo la Limuru wakati Gachagua akihudhuria hafla ya mazishi ambapo alivamiwa na genge la vijana walioharibu mali ikiwa ni pamoja na viti na magari.
Mimi kama wakili na mimi kama mbunge, I want to condemn that act of political intolerance in this country.
Na akiwa katika hafla tofauti kwenye kaunti ya Kitui, naibu wa rais Kithure Kindiki alitoa onyo kwa viongozi aliodai wanaeneza siasa za chuki zinazoweza kuchochea utovu wa usalama nchini miongoni mwa wafuasi wao.
We must rescue our country from sliding into lawlessness by agreeing to transact our affairs peacefully. When we disagree, we respect each other's opinion and wait for democratic ways of resolving our dispute.
Hata hivyo, walipokuwa wakihudhuria sherehe ya kumkaribisha nyumbani naibu mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Osotsi, viongozi wa chama hicho wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga walimkejeli Gachagua kuhusu misimamo yake ya hapo awali kwa wapinzani wa serikali aliyokuwa akiitumikia.
Tendawili, mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo.
Gachagua analialia hapa town. Unajua upinzani si rahisi. Wakati we ulikuwa unafukuza baba, hata ulikuwa unapiga gari yake na risasi mingi sana. We ulikuwa pale unajipiga kifua. Sasa we umeingia pale, ukifukuzwa kidogo na viti namna hii, unaanza kulia machozi.
Hii uongozi wa urais imekaa huko sana, lazima tuulete pande hii kwa nguvu tu, nyinyi mkipenda.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.